Karibu tena na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Viongozi mbalimbali wa UDA kaunti ya Kakamega wametaka wanasiasa tu kukoma kuingiza siasa kwenye ajali ya ndege ambayo iliweza kumuua mkuu wa majeshi Francis Ogolla. Pia viongozi hao wametaka uchunguzi wa kina ufanywe kubaini chanzo cha ajali hiyo ili kuepusha matukio sawia na hayo kutokea siku zijazo. Brian Mang'ole anaangazia taarifa hiyo.
Nchi ikiendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa mkuu wa majeshi wa ulinzi ya Kenya Jenerali Francis Ogolla. Viongozi hao wametaka wananchi kwa ujumla kuwa na uvumilivu na uchunguzi ufanywe kubaini chanzo cha ajali hilo ili kuepusha matukio sawa na hayo kutokea siku zijazo.
Mmejua kulikuwa na ajali mbaya juzi ya ndege ambayo iliwagharimu maisha ya wakubwa wetu wa jeshi, akiwemo mkubwa mkuu sana wa jeshi anaitwa Ogolla. Sisi kama watu wa magharibi pia tumeathirika, labda mjui, lakini kuna mwanajeshi mmoja anaitwa Litali anatoka hapa chini Ingotse. So ni wakati wa majonzi, ningeomba tu tulie kwa amani, tupatie familia heshima zao, tupatie wale wametuaga heshima zao, tusiweke siasa mingi, porojo mingi na propaganda.
Aidha, viongozi hao wamesisitiza haja ya kuwa na huruma wakati wa matatizo badala ya kutumia tukio hilo kujinufaisha kisiasa au kutenganisha Wakenya.
Kenya tumepoteza wakubwa wetu wa majeshi, na ningependa kuchukua fursa hii kuambia wanasiasa, tafadhali nawaomba msichukue kifo mwanze kuleta siasa ndani yake. Wacha wale ambao wamepewa nafasi ya kufanya uchunguzi kama itakuwa wafanye kazi yao, si ati muanze kuleta siasa ya kugonganisha Wakenya.
Mtazamo wa Dira, Brian Mang'oli, Tandao TV.